Ona watu wakiongea hapa, unajua ukisikia mahali kizungu mingi kuna ukora inaendelea. Na hiyo ndio mambo Ruto anafanya. Ile kizungu mnapigwa hapa ndio kizungu inafanyika hii nchi, vitu zinafanyika, mnachanganywa na kizungu, mnafikiria kila kitu iko sawa. Kwa sababu unajua saa hii watu wamecontact AUC. Tumesahau watu wamekufa hapa Tasia mwenye hapa Kware. Jumaisi aliyekwa police station Gigiri hajaipatikana mpaka leo hii. Saa hii airport inaenda saa hii mmeconcentrate kwa AUC. Kama mmeona Ruto leo akiwa China, ameacha bibi yake 1 kilometer behind. Raila ako another kilometer from bibi ya Ruto. Wakenya tufunguke macho. Na tunapoambiwa AUC tuishi baba well, huo ni uongo. Kwa sababu kwanza ukweli ni kwamba baba alikuja kutulisha, kwa sababu there is no way you can campaign for that seat and in your country kuna ghasia. So baba alikuja atulize kwanza, afanye campaign amalize, kama ataingia ndio sasa kurudi kwa address mambo inaendelea kwa nchi, but nchi haiko sawa. So AUC tukisema baba anaenda kupita, tumwombee, lakini mimi niko na sure kupita hiyo kiti ni noma. Ni noma sana, kwa sababu niseme ni noma, watu wamekufa hapa, nchi bado hatuja address. Kwani international wale hawajui watu waliuawa hapa?
Who is supposed to be addressing this issue?
Wajajua?
Who is supposed to be addressing?
Huh? Nimesikia watu wakisema hapa ati baba kuvie for that AUC si support ya nchi. Kwani ni nani anafaa support hiyo kiti? Inaenda kusaidia watu wa Bondo. Ukweli ni kwamba AUC ni kiti ambayo serikali ndio inasimamia. Hakuna shilingi ya Raila hata moja inaenda hapo. Na kama ingekuwa shilingi ya Raila inaenda hapo, Raila hata angeenda kwa hiyo kiti. Baba, sababu hata baba anaposimama urais anaitanga lunch hapa, mnaonanga hapo 1 million ndio uende ukule sahani moja. Asanteni sana.
Bana we malizia, tutaka kufunga.
Acha nimalizie.